Mbona kuna mashekhe wanazungumza Biblia ndani ya misikiti? Kubaya uko wapi? Ni ile tu namna mtu akitaka kuchukia ndo hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuna ubaya gani kusoma? Hakuna ubaya. Sina wasomea waumini wangu waijue alhamdu. Ubaya hakuna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Prophet IPM, kumekuwa na backlash tumepata kutoka kwa Mashe Sheikh Mazinge, anasema hakuelewi mafundisho yako ni ya Ukristo au ya Uislamu kwa sababu umekuwa ukisoma Alhamdu ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu ya Kikristo. Hilo sasa nilikuwa naomba leo ututolee kidogo ufafanuzi.
Nimemuona kwanza Sheikh Mazinge, Sheikh Mazinge nimemuona. Yule mzee mimi nampenda. Ameanza kufanya harakati za dini muda mrefu sana, lakini naona kama people they don't care about him. Kwa hiyo mimi ninachokifanya nina surprise, kuna surprise nataka niifanye kwa ajili yake. Nzuri kabisa. Mimi siwazi mabaya juu yake, nawaza mambo yaliyo mema. Ni mtu mzuri, ni mtu mwema, ni mtu ambaye amepambania sana dini ya Kiislamu katika harakati zake. Nafikiri amepitia madhila mengi sana. Kwa hiyo mimi kama mtoto wake sina la kuongea baya juu yake zaidi ya kumtakia mambo mema, na kama utanipatia namba yake basi naomba unipatie nimfanyie surprise nzuri tu, hilo tu.
Sawa.
Samahani mwandishi wa habari, najua nimekutoa kwenye reli, lakini ndo kilicho kwenye akili, ndo kilichopo ndani ya akili yangu.
Okay.
Yes.
Lakini yale maneno anasema unasoma alhamdulillah ndani ya kanisa, unaona ni sawa, unaona si sawa?
Sio kitu kibaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kuna ubaya gani kusoma? Hakuna ubaya. Sina wasomea waumini wangu waijue alhamdu. Ubaya hakuna, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'an wal Qur'anil Hakim ala siratal mustaqim tanzil al azizir rahim. Kila ni kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi lahu milki samawati wal ardhi. Qur'ani sio ya mtu, ni ya watu wote, ndio maana inaitwa ummati Muhammad, si ndio?
Ndio.
Dini ya Kiislamu imeletwa kwa ajili ya nini?
Umati Muhammad.
Ummati Muhammad, maana yake watu wote. Sasa ukinizuia nisome Qur'ani, maana yake unamzuia Mwenyezi Mungu aliyeleta kitabu chake kwa watu wake, na mimi si nikiwepo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu kibaya, ni mtazamo tu.
Kwa hiyo IPM nataka useme wale wanaosema unafundisha Uislamu ndani ya kanisa wapo sahihi.
Mbona kuna mashekhe wanazungumza Biblia ndani ya misikiti? Kubaya uko wapi? Ni ile tu namna mtu akitaka kuchukia ndo hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ubaya. Mimi siamini Qur'ani ni kitabu cha shetani. Utofauti ndo uko hapa. Mimi naamini kile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini Waislamu ndo kitabu chao, na sisi Wakristo tunaamini Biblia ndo kitabu chetu. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya wowote. Yes.
Sawa, unaweza kidogo kwa unatuchanganya sisi ambao ni Wakristo wenzako. Unaposema Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanaamini Waislamu, Biblia ni kitabu cha Wakristo, wanaamini Wakristo. Sasa wewe unapokuja kufundisha vyote unamaanisha nini? Kwa sababu tunavyojua na tunavyoelewa ni kwamba Wakristo hawauamini Uislamu. Wanaujua lakini hawauamini kama ni dini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa mimi sinajizungumzia mimi.
Ndio.
Mimi sizungumzi kwa niaba ya Waislamu dunia nzima au Wakristo dunia nzima. Mimi najizungumzia mimi IPM. Mimi naamini, ndio maana nasoma.
Ndio.
Naelewa vizuri. Sasa mimi sijawaambia Wakristo kwamba aminini Qur'ani. Mimi sijalazimisha mtu. Sijalazimisha, wala ninaposoma aya silazimishi makanisa mengine pia yasome aya. Najizungumzia mimi na wanaonifuata. Si unajua mimi nina watu wangu.
Ndio.
Yaani mimi nina watu wangu wanaoniamini, wanaonielewa. Yaani wakiona IPM yani huambii kitu. Na mtu katoka Marekani ana miezi miwili hapa, hataki kuondoka. Amenielewa, ametoka huko analipa milioni 7 ndege nini maradhi. Kanielewa na yuko peke yake, wako 7. Kwa hiyo mtu akikuelewa amekuelewa tu. Kwa mimi nina watu wangu wanaonielewa, ninachokifundisha wanakikubali, wanakipenda, basi hivyo.
Lakini kama ukisema wewe kama kiongozi wa dini ambaye una wafuasi ambao ni Wakristo, ambaye na wewe ni Mkristo, tunaamini kwamba tukifika kwa Waislamu tunaamini kwamba Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho na ndiye inayetakiwa kwa sasa hivi tukimwongelea Mwenyezi Mungu tumnasibishe na Mtume Muhammad. Wewe unasema Uislamu mimi nauamini na Qur'ani naamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini si mnadi Muhammad au namnadi na Mtume Muhammad hapa mwishoni, wakati tunaona vile vile unamnadi na Yesu Kristo kwamba ni mwokozi wa maisha ya watu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumpinga Yesu. Sawa? Ndio maana kuna sura inaitwa sura inamzungumzia Yesu ndani ya Qur'an.
Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum musaddiqini. Iko sura inamzungumzia Yesu. Kwa hiyo Muhammad hajawahi kumpinga Yesu wala Uislamu haumpingi Yesu. Kwa hiyo mimi kuuzungumza Uislamu haina maana kwamba nimeukataa Ukristo. Ni ile hali tu ya kutaka kuchukua jambo hili na kuchukua jambo hili kulifikisha katika jamii kwa lengo ya kufikisha jamii. Kufikisha tu ujumbe kwa jamii, sio kupotosha jamii. Yes. Kwa kweli sijawahi kufanya kongamano la wakina mama, ila nimeshawahi kufanya kongamano la jumla. Lakini sasa mwezi wa tatu nilipewa taarifa kwamba mimi ni mhubiri ninayefuatiliwa zaidi na wanaume kuliko wanawake. Sisemi kwamba ni mhubiri mimi peke yangu, nimesema katika wahubiri Tanzania, na mimi pia ni mmojawapo ya mhubiri ninayefuatiliwa na wanaume sana kuliko wanawake. Sasa nikaona kuna haja ya kuandalia kongamano, tukusanyike wanaume tuongee mambo ya msingi yanayotuhusu sisi wanaume. Yes. Mimi sitakiwi kuwatoa kwenye michezo kwa sababu mimi IPM siamini kama michezo ni dhambi. Kwa imani yangu, kwa akili yangu, kwa uwezo nilionao wa kufikiri na kuwaza, siamini kama michezo ni dhambi. Kwa sababu hata maandiko yanasema mazoezi ya mwili yafaa. Neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu. Hata mimi sipendi kitambi. Kwa hiyo kuna wakati nikiwa majukumu yamepungua naingia gym kidogo, napiga try, napiga bai, au sio bwana? Ukikaa vibaya unakula ya uso, au sio bwana? Lakini pia mazoezi yanakufanya kuwa active na kadhalika. Kwa hiyo hatuwakusanyi wanaume kuwaambia wasipende michezo. Wana ruksa ya kufuatilia michezo, lakini pia Mungu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Kwa hiyo hatuwaambii watu wamrejee Mungu waache michezo, hapana. Mchezo ni ajira. Unaona kuna akina Samatta bwana huko, si ndio? Wamepata ajira, wameajiri watu wengine, wanafanya michezo na kadhalika. Kwa hiyo mchezo sio dhambi, na tunatamani tuwe na wanamichezo wengi zaidi katika taifa letu. Unapokuwa kiongozi wa dini unaongoza watu wote, na unapokuwa kiongozi wa dini katika taifa unakuwa hauko peke yako, mnakuwa viongozi wengi wa dini, na kila mmoja ana nafasi yake katika kufikisha jambo katika jamii, lakini pia kila mmoja ana uelewa wake katika kufikisha jambo katika jamii. Na wakati mwingine unaweza ukaona kuna ulazima wa kuliongea jambo kama halijazungumzwa, lakini wakati mwingine pia hakuna ulazima wa kuliongea jambo ambalo huenda limeshazungumzwa, kwa sababu siamini kwamba serikali ni kiziwi. Serikali iko macho, ulipo tupo. Kwa hiyo hawezi kuzungumza mchungaji fulani, akazungumza padri fulani, akazungumza kiongozi wa kanisa labda la Lutherani, akazungumza nabii, akazungumza mtume, akazungumza shehe, wote wasio wamesikika. Kwa hiyo wakati mwingine una yale yaliyosemwa, basi tunaangalia yaweze kufanyiwa kazi kwa yale yanayolalamikiwa, na yale ambayo tunaona yamefanyiwa kazi tunamshukuru Mungu, kwa sababu ndivyo ambavyo tunakwenda. Lakini ikifikia hatua likitokea jambo wote tuweze kuongea, inakuwa sasa ni kuleta taharuki katika taifa, kwa sababu yako mambo mengi ya msingi ya kuzungumza. Hayo ndio maoni yangu. Mimi kama Prophet IPM, mimi sina nidhamu ya uoga. Yaani kitu kinaitwa uoga mimi sina kabisa. Lakini haina maana kwamba ukiwa na ujasiri basi ukikaa kimya umeogopa. Hapana. Lakini pia haina maana kwamba ujasiri ni kuongea mambo ya kashfa. Unajua dunia ya leo, ukiwa na upendo unaonekana mnafiki, na ukiwasifia unaowapenda unaonekana chawa. Kwa hiyo jasiri ni yule anayeweza kutukana, jasiri ni yule anayeweza kubeza. Hapana, mimi nimeshawahi kuzungumza na video ikamfikia Mheshimiwa Rais nikimhitaji walipwe wastaafu wa jeshi la polisi la Tanzania, na ikamfikia. Yako mambo mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo Ukikaa kimya haina maana kwamba huwezi kuongea, lakini unaongea nini? Unajua kila mwanadamu anaongozwa kwa vitu viwili, kwa sheria na kanuni. Kwa kuna sheria za kanuni za kiongozi. Unapokuja mbele ya jamii unaita presi kama hivi, jamii na kusikiliza unachokiongea, na haitegemei kuona unaongea vitu vya ajabu katika jamii, kwa sababu ukivuka mipaka ya kazi yako, IGP Simon Sirro aliwahi kusema wakati fulani, watu wanaijua mipaka ya kazi yako. Ukivuka mipaka ya kazi yako, watu watajua wamevuka mipaka ya kazi yako, kwa sababu jamii inajua mipaka ya kazi yako, watakushangaa. Kwa hiyo haina maana kwamba ukikaa kimya muoga, hapana. Lakini unaongea nini katika jamii? Unachokifikisha ni nini? Unafikisha kwa ajili ya kujenga au unafikisha kwa ajili ya kubomoa? Kwa sababu mimi siwezi kuwa kwenye kundi la watu wenye kutaka kubomoa. Mimi lazima nisimame katika kundi la kutaka kujenga. Kwa kama jambo limetokea kama hilo unalolizungumza la kiongozi mwenzangu wa dini, tunamshukuru Mungu, mwanasheria yupo, amelizungumza vizuri. Sasa mimi nikitoka nikaanza kuzungumza kwa niaba hali ya kuwa kuna mwanasheria, unakuwa kimbelembele, wala sio uzalendo wala sio upendo. Tuache mwanasheria azungumze, atolee majibu, na nashukuru Mungu amezungumza, sivyo bwana? Ametolea majibu na tunategemea kwamba Jumapili service itafanyika.